E bana, mambo vipi? Muda ambao Harmonize basi anazidi kusherehekea mafanikio yake katika mwaka 2023 kuelekea mwaka 2024. Basi katika siku hii ya leo basi Harmonize ametangazwa kuwa ndiye msanii wa pili kwa Tanzania kuwa na wasikilizaji milioni 300. Katika mtandao wa Boomplay wameposti kwamba many congratulations to Harmonize have reaching 300 million total stream milestone on Boomplay. Sherekea pamoja na kuendelea kusikiliza muziki wa Harmonize. Tukifikiri kwamba Harmonize kwa hivi sasa ameachia ngoma yake na video yake mpya ya I Made It. I Made It humo ndani amewashirikisha wasanii wawili ambao kwa hivi sasa inafanya vizuri katika mitandao mbalimbali. Bana, itambulike katika mtandao huo wa Boomplay, I Made It ilitolewa mwaka huu 2024 na humo ndani basi katika ngoma hiyo basi inawezekana ndio moja kati ya ngoma ambayo imeenda kutia chachu katika mambo fulani fulani ili kufikisha hizo namba za milioni 300. Itambulike kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii wa kwanza kwa Tanzania ambaye anakimbiza mtandao ule wa Boomplay kuwa na wasikilizaji milioni zaidi ya 300, anafuatiwa na Harmonize na huku Rayvanny V Vanny Boy ambaye anakuwa msanii wa tatu katika mtandao huo wa Boomplay. Itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa ndiye msanii namba 2 kwa Tanzania ambaye anasikilizwa katika mtandao huo wa Boomplay kwa kiasi kikubwa. Harmonize ana album almost ya 5 kwa hivi sasa na anakimbilia albamu ya 6 tangu aanze kuachia albamu zake. E bana, itambulike kwamba ndiye msanii wa kwanza Tanzania mwenye albamu nyingi na msanii ambaye anadeliver vitu vingi na focus yake kubwa zaidi na zaidi ipo katika mziki huu wa Tanzania. Amezidi kupeleka mziki huu katika level za kimataifa, kwani siku za hapo awali basi ilikuwa ni tofauti na katika siku za sasa hivi basi album zimekuwa zikifululiza baina ya wasanii tofauti tofauti, hususan tangu pale aanze kuachia albamu hizo. E bana, Diamond Platnumz mpaka kwa hivi sasa ana albamu yake ya Boy from Tandale ambaye akaja basi akaachia albamu nyingine ambayo aliipa jina la Four. E bana, albamu hizo zimezidi kufanya vizuri katika mataifa mbalimbali na hivi sasa tunatambulika mpaka nchi ya Marekani. E bana, mimi sitaona zaidi kwa muda huu, ni Harmonize News, bye bye for now.